Mtazamaji, karibu, tunaendelea na gumzo hapa la kaunti ikiwa tunaangalia malumbano katika mvutano katika kaunti zetu, na kabla nije upande huo wa pili, kuna swali amekuwa anazungumza kitu mwakilishi wa wachache katika bunge la kaunti ya Meru Mwenda Ithili alikuwa anazungumza kitu. Kuna swali nitakuuliza kabla tuende kwa James ambaye pia atakuwa na fursa ya kujibu. Anza kuuliza katika siku tatu zilizopita Gavana Kawira Mwangaza alikuwa anaongea vitu viwili sana vikagusa watu. Kwanza akasema kwamba kuna msukumo wa watu ambao wanataka hichi kiti, ndio maana wameleta hii vuta ni kuvute. Pili, na chama ambacho hakutaka kutaja jina ambacho pia kinasukuma kikosi chako kuweza kutaka kuweza kumpa wakati mgumu uongozini. Ni vizuri mko hapa mweze kuzungumzia hivyo. Je, Mwenda, mnayafanya kwa sababu ya mwananchi ama nyinyi mmetumwa na watu ambao hawajulikani?
Asante sana Rashid. Cha kwanza wacha niseme ya kwamba Meru ni kaunti ambayo imekuwa ikiheshimika sana, na kila mtu, kila kiongozi wa Meru ako na interest pale katika kaunti la Meru. Na Rashid, hakuna mtu ametutuma sisi kama MCAs. Sababu Rashid, nikiongeza kidogo about ili James ama ili wa viongozi wengine waweze kuchangia. Kuna siku ambayo pale mashinani kila mwananchi amegeuka pande hiyo ingine. Unajua gavana alikuwa na following sana. But sasa kuna siku ambayo sasa ameenda huko kwa deputy governor. Anafanya hii kitu inaitwa okolea. Hii nimesemea hii unaenda unapea watu ng'ombe moja, mtu mmoja ambaye ni maskini anapewa ng'ombe. Hizi ng'ombe za anapeana pia mattress, anapeana pia gumboot na anapeana pia mabati kama wale vijana ambao hawajaoa.
Na magodoro pia alikuwa anasaidia watu.
Kijana anaitwa anaambiwa anataka kuoa. Akisema ndio anapewa mabati 5. Anaambiwa wapi msichana yule anataka kuolewa na hao vijana? Msichana anajitokeza, msichana anapewa kama 2,000. Sasa wanaachiliwa hivyo waende wakajenge familia. Na ndiko mkutano hiyo ndio inafanyika kuokolea.
Hiyo ndio inafanyika.
Na James ako pale atathibitisha. Alafu sasa akaamua ya kwamba aende afanye hiyo okolea mahali pa deputy governor nyumbani huko Maua. Wakati alienda pale Maua, unajua sasa amefinya huyu mtu. Vile James alisema ofisi ilihamishwa ili kulingana na mpangilio, hakuna kitu kama hiyo. Hata mwenye alihamisha deputy governor ni chief of staff, ndiye alimwandikia barua. You can imagine, huyo ni mtu ambaye ako chini ya deputy governor anamwandikia barua ya kumhamisha. Na hata kabla hame hapo katikati ya ofisi ya deputy governor, sababu hiyo ndio imekuwa na pia hao governor wa awali na deputy wake, hapo kulikuwa na mlango wa kutoka kwa deputy governor. Ukitoka kwa lift unaingia kwa governor, unaingia kwa deputy governor. Kuna mlango ulikuwa katikati hapo, ulikuwa ushafungwa kitambo, na hakuna mtu alikuwa anaingia kwa deputy governor.
Mwenda unamaanisha nini ilikuwa umefungwa?
Ulikuwa umefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka pande ya governor ama kuenda pande ya deputy governor. Ulikuwa umefungwa kabisa. Na hakuna mfanyikazi wa county alikuwa ameruhusiwa kuingia ofisi ya deputy governor. Sababu ukionekana na deputy governor, wewe uko taabani, maneno yako imeisha. Kitu kingine Rashid, tulipitisha bajeti ya 173 million office of the governor. Hiyo pesa ni ya kuendeleza ofisi ya governor na ofisi ya deputy. Lakini deputy governor kuna miezi michache aliweza kupewa 50,000 kila mwezi ili kuendelesha ofisi yake. 50,000. Akapewa hiyo 50,000 ambayo gavana hakuwa anajua, ni waziri wa fedha ndiye alikuwa anajua hiyo maneno, sababu ya kumhurumia, sababu ya utu, akampatia 50,000. Kutoka hapo ikaongezeka kidogo ikafika 200,000. Kutoka sasa mpaka around February ikapotea kabisa. Kwa kuwa deputy governor ana kitu ya kuendeleza ofisi yake. Saa nyingine gari imeishia mafuta kwa barabara, gari ya deputy governor. Ile wakati kulikuwa na maneno ya kikosa, ile maneno ya michezo ya counties, naibu wa gavana alienda kununua mafuta na kibuyu ili aweze kuweka gari yake iweze kuenda, aweze kuenda. Akajifanya tu kukaribisha hao manaibu gavana wengine ambao walikuja Meru ili at least aonyeshe hakuna shinda iko Meru. Na Rashid, ile kitu ingine ambaye imetufinya huko Meru, sababu nilisema gavana wetu ana uelendo wa kuongoza county. Sababu huwezi Huwezi linganisha gavana Waiguru sababu ni mwanamke ama gavana Susan ama hao magavana wengine wa kike na gavana wetu Kawira. Kuna hii siku ilikuwa na climate change. Gavana alikuja siku ya Jumatatu. I think ndio hiyo, nafikiria ndio ilikuwa siku ya kwanza wale wageni kufika Nairobi. Gavana alikuja Nairobi hiyo siku ya Jumatatu, akapigwa picha akiwa Nairobi. Ile siku ambayo ilifuata on Tuesday, gavana alikuwa ile area ya Gembe akienda kuokolea, akaingia kwa mboma. James atathibitisha. Saa 2:30, saa 12:30 asubuhi on Tuesday. Na Monday alikuwa Nairobi akapigwa picha. Instead angoje hiyo climate change at least I make some connections. Hiyo saa 12:30 alikuwa Igembe kwa mboma ya mtu akiwa na unga na mabati.
Shikilia hapo.
Sasa na huyo ni gavana ambaye anapaswa kutuongoza kutengeneza networks ambazo zitasaidia Wameru.
Shikilia hapo. Shikilia hapo Mwenda. James. Madai mazito lakini tutayazungumza kwa sababu ya ufanisi ya watu wa kaunti ya Meru na pia kaunti zingine zijifunze kwa sababu watu wanatutizama na wako hapa kupata suluhisho. Nitaanza hatua baada ya hatua. Labda tuanzie na hapa pa kongamano ambalo la tabia nchi ambapo limechanganya maeneo mengi. Meru pia ikiwa mojawapo, kwamba gavana alikuja ile tu kufika na baadaye akarudi akaenda na shughuli zake na kutaka kupata mchango ama kuja kutafuta namna ambavyo atapata watu watakaomsaidia katika ule uhusiano mwema wa kaunti ile. Hilo ni la ukweli, taarifa hizo nazo.
Yeah, okay. Bwana Rashid, ni ukweli gavana alikuja kwa climate change na akarudi Meru kufanya kazi ya kufanyia watu wa Meru kazi. Na mimi ningetaka kusema na kuambia wa Meru, gavana hana makosa kuenda kufanya okolea programu yake kutembelea mwananchi.
Katika kongamano la umuhimu kama hilo la tabia nchi ambalo linaleta washikadau kutoka sehemu tofauti tofauti, mahali ambapo unaweza ukapata usaidizi kutoka kwa wale waliokuja, ilikuwa lina uzito wa yeye kutoahirisha kile kitu ambacho anataka kufanya kaunti ya Meru.
Yeah, okay. Nasema gavana hana makosa kuenda, lakini hiyo siku njoo alikuwa amepanga angeahirisha. Hapo naona alifanya makosa kidogo kwa sababu kutongoja ile kikao iishe ili endelee na programu zake. Lakini pia vile mimi nafikiria kwa mawazo ya gavana, yeye alikuwa na mipangilio yake mapema, na kwa sababu yeye anajua ndio zilimfanya asichange programu yake. So hivyo ndivyo mimi naona hiyo maneno, lakini kuna yale mengi mwenzangu hapa amesema. Gavana kuenda kutembelea familia fulani hakuna makosa Bwana Rashid, kwa sababu hii familia anatembelea walimpigia kura, na hata mimi ningeweza, na pia mimi nafanya hivyo, sisi pia tunafanya, tunatembea, na pia gavana na makosa kutembea. So sisi viongozi wa Meru tunaona haya ama makosa gavana akitembelea wananchi wa Meru. So kama hiyo ako na program kama hiyo ni makosa
Naam, tuje katika ile la ofisi, maana kuna vitu vitatu nimeweza kuvinakili kabla ndugu zetu na wachangie, kwamba ofisi, mlango ambao unatenganisha afisi ya gavana na naibu wake ukafungwa. Ana ushahidi dhidi ya hilo, na ikawa pia natia hofu kwa wafanyikazi kwamba ukionekana umeingia ofisi hii basi hali yako iko matatani.
Asante sana Bwana Rashidi.
Mlango huo unaujua?
Najua kuna mlango, lakini mambo ya kufunga mlango sijajua mambo na kufunga, kwa sababu yale mambo zingine zinaongoa ni porojo. Unajua hakuna serikali haina upinzani. Sasa kina kiongozi wa wachache ni upinzani wa gavana wetu, vile kuna Azimio kwa serikali ya UDA. So ile ningesema hiyo mambo na mlango. Na wacha nikuulize swali ya national government. Uhuru Kenyatta the president anakaa Harambee House.
William Ruto.
No, William Ruto anakaa Harambee House. Mdogo wake naibu rais anakaa Harambee Annex. Kuna mlango katikati hapo ya kuenda kwa naibu rais na president? Hakuna mlango. Ile iko na maana ni communication. Ile wanapaswa kufanya kati ya gavana na naibu gavana. Sasa ile shinda kubwa na Mheshimiwa Mwenda anaona na wale wengine ni mlango ilifungwa. Mimi ningemuuliza swali, angethibitisha aje mlango imefungwa? Mtu anaweza pitia hapa kwa hii building ya Citizen aseme amekuta gate imefungwa tukiwa ndani hapa, anaweza thibitisha aje? So hiyo maneno ningesema Kwa sababu kuna upinzani, kuna wale wanapiga mama, wako na uhuru wa kusema yale yote wanasema.
Na tuje katika hili ambalo kwa limezungumzwa na ndugu yangu Kiruga ambaye nitakuja kwako, amezungumza kuhusu umuhimu wa watu kufanya kazi pamoja. Na akasema yeye mwenyewe kama mwenyekiti wa wawakilishi wadi wa chama cha UDA, kilio chao na ombi lao kwa rais ni kwamba maendeleo yatembee, wale wa UDA wapate na wale ambao pia sio wa UDA wapate. Lakini unachukuliaje hoja ya kwamba wawakilishi wadi sita ambao ulikuwa mmeongozana nao nyinyi kwa msafara wa magari kuelekea kumuona gavana wakazuiliwa mlangoni na wakarudi? Hilo nafikiri ni swala ambalo limeweza kuwashtua watu wengi sana. Na unasema kwamba wewe ulifika mapema, lakini naamini kwamba kikao kilivyoisha
Tulifika pamoja.
unalizungumziaje hilo swala? Maana inaweza kuwa swala jepesi, lakini labda ndio linaonyesha shida iko wapi.
Okay, ukweli wangu naambia Mmeru ukweli na Mkenya yule anatusikiza. Hakuna mtu gavana alifukuza. Na ningeuliza hii swali. Ni Mwenda, Mheshimiwa Mwenda hajasema ni gavana alikuwa anafukuzana, ni yule analinda mlango alikuwa anafukuzana, ni nani mwenyewe alikuwa anafukuzana? Mwenzangu hapa kuna kitu alisema.
Kabla Mwenda ajibu, kuna swali nitakuuliza, la Mwenda nitampa nafasi ajibu.
Yeah.
Katika kikao ambacho kilifanyika siku mpaka kikakamilika, wale wawakilishi wadi sita walikuwepo ama wakuwepo?
Okay, vile kulikuwa hiyo siku tulikuwa na mkutano wale wamechaguliwa kwa kura.
Naam. Aha.
So tukasema before tuende kwa gavana, tufanye mkutano wetu, tujadiliane kwanza before tuende kwa gavana.
Mlivyoenda
Lakini sasa zote hatukuenda pamoja.
Tulienda pamoja James.
Zote hatukuenda pamoja.
Mwenda, wajua ni vizuri pia ngine kabla tuingize ndugu zetu ili kuondoa ile sitofahamu ya
Wacha nimalizie tu aelewe kidogo.
ngoja.
Si angesema kama walienda pamoja.
Kuna kitu cha kuzungumza ndio tuweze kuondoa sitofahamu, kwa sababu ni vizuri pia tusimtie doa gavana kama haikufanyika. Mlikwenda nyote na nyinyi mkazuiliwa, ama hizi ni porojo ambapo kama anavyozungumza?
Asante Rashid.
Na before Mwenda anza Rashidi, ningetaka kumwelekeza kidogo ili aweze kujibu hiyo swali, sisi zote tuelewe. Sisi tulikuwa na mkutano place inaitwa Sports Club Meru. Tukasema tujadiliane, wale wote hatukuwa sisi wote. Kusema ukweli zote hatukuwa pale. Sisi tuko 45, wale walikuwa hapa ilikuwa around 26. Kila mtu alichukua gari yake. Mimi nilichukua yangu, hakuna mtu nilibeba. Mwenda alikuwa na yake hapo. Yes, tulikuwa ile kikao ya Sports Club. Lakini unajua kufika kwa ofisi kwa mahali gavana anakaa, unatumia barabara tofauti tofauti.
Mimi nilikuwa
So ndio maana nasema kuna swali hapa ningetaka uelewe.
Kwa hiyo James, tuchukue
Mwenda angesema sasa walikuwa na nani na aliingia na akamwacha.
James, wacha hiyo maneno.
kabla niwalete wengine waweze kuchangia James, kwa hilo.
Kabla upie waheshimiwa wenzangu nafasi waweze kuchangia Rashid.
Naam.
James hapo anatuchanganya. Sisi tulikuwa hapo wote. Na James kama anataka kujinasua kwa hili jambo, labda aseme mimi sikuwa kwa mkutano. Tulikuwa viongozi wote 45 kwa huo mkutano. Na mimi tulifukuzwa pamoja na deputy speaker na viongozi wengine wanne. Na kuna kiongozi alikuwa ameingia MCA wa Athiru Kaiti Ward. Alikuwa ameingia sababu alikuwa amebeba na gari ya mwenzake. Akaingia. Mheshimiwa kufika ndani akaambiwa, Mheshimiwa bado kuna mtu anakuita hapo nje ya geti. Mheshimiwa alitoka, geti ikafungwa. Na sasa James kutuuliza kama ni mwenye alikuwa analinda mlango alitufukuza ama ni gavana. Mwenye analinda mlango wa governor's residence alikuwa na directions kutoka kwa governor. Ndiye alikuwa anazuia wale ambao walikuwa wanafaa kuingia. Hata kuna mheshimiwa mwingine alikuwa amebeba na mwingine kwa gari. Elijah Wathangatha alikuwa amebeba the youngest MC in Meru anaitwa Timothy mwenye ako na miaka 23. Huyo kijana wa miaka 23 akaambiwa shuka, akashuka, huyo akaingia peke yake. So viongozi wa sita tulirudishwa na tukaenda.
Naam, Kiruga, nafikiri tunaona shida iko wapi. Nafikiri mkiweza kusikia mazungumzo inaonekana kwamba sio shida ndogo.
Si dogo hata kidogo. Na ingawa hata jana tuliona magavana wetu wakisema pia waheshimiwe, na mimi nakubaliana kabisa, lakini pia mimi nataka kurudia MCAs pia waheshimiwe na viongozi wote tuheshimiane.
Sure.
Manake mimi ukisikiza vile hiyo story inaenda, yule ndugu yetu yule anasikika na ukweli wake. Lakini mimi sitaki kukata kesi. Niseme hivi, tamu ile yetu ya kwanza, wakati huyu gavana yetu tuko na yeye saa hii aliingia kwa ofisi, vile nilikuwa nimesema, tulikuja tukakaa, hata akatupatia nafasi akatukagana, kila MCA aende ashukue miradi kwa ward yake, aongee na watu wake, ashukue miradi.
Alete iwe ikifanyika na county government. Na hilo lilitusaidia sana, manake MCA 16 waliweza kurudi kwa bunge ya Nyeri. Tumerudi muhula wa pili. Wawili members wa hiyo bunge, speaker na mheshimiwa wa huko Konyu, wakaja bunge kuu, viongozi 18. Manake vile Rashidi unasema hapa ni ukweli, wananchi wanataka kuona kazi. Hizi mambo zingine tunaongea hizo ni za kando, na nikwambie hivi, wakati wa hiyo term tulikuwa ya last time, hii ya assembly ya pili, mimi niliweza kuhitilafiana pahali na serikali yetu, manake kuna dump site inaitwa Gikeu, ambao hii dump site iko ni riparian land. Gikeu iko pale Othaya, pahali inaitwa Kalema, na tukakorofishana kwa njia kubwa sana. Unajua mimi hata nimeform foundation juzi, na yale mambo ya mazingira ni moja wapo ya majukumu yetu pale kwa foundation yetu, Kiruga Thuku Foundation. So gavana akaelewa na watu fulani, wakamwambia huyu jamaa, sasa vile utafaa ufanye, umnyime pesa za maendeleo ili asikie kaushungu. Gavana akawaambia kuna Kiruga ambaye ni mwakilishi wa wodi na kuna watu wa Shinga, na mimi hakuna kitu watu wa Shinga wamenikosea. Hata kama Kiruga angekuwa amenikosea, mimi siwezi kuadhibu watu wa Shinga juu ya makosa ya Kiruga. Hilo jambo lilinigusa kwa njia ya juu sana. Hiyo mambo basi nikaambia gavana, mimi wacha hii mambo tuende kotini iendelee, koti bado hazijaamua. Lakini nilikuwa nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kusema hakuna gavana anafaa juu member, na gavana Mutahi ni a very good example. Hufai kufinya MCA yeyote juu anahitilafiana na wewe. Kile kitu inafaa, na ndio unaona sisi tunakaza sana ya kwamba iwekwe kwa sheria kama vile CDF imewekwa. Manake uwe wa chama gani ya serikali ama ya upinzani, iko kwa sheria, mbunge yote nchini hii lazima apate CDF. Nayo Ward Fund tunaomba iwekwe kwa sheria, na mimi nashukuru rais wetu sana, manake anaunga hilo mkono na serikali yetu inaunga mkono. Ward Fund iwekwe kila MCA. Sasa kama huyu ndugu yangu Mwenda, kama anasikizana na gavana wake, kama hasikizani, hiyo pesa itakuwa iko. Na nirudie nikimalizia hapo Rashid. Unajua unaweza leta argument nyingi sana ukisema oh, sijakosa au nafanya hivi nafanya hivi. Lakini kwa kweli kabisa ukiona rais wa nchi, uone deputy president wanasema wanajiondoa kuja kusuluhisha jambo yako, iko tatizo. Mimi juu mimi sina ubaya na gavana wa Meru, lakini naweza kumuomba kama dadangu aweze kuita hao viongozi wa kwake, especially MCAs na viongozi magavana wetu wajue oversight sio shuki. Ni lazima tuangalie yale mambo. Hata kwetu ambako tuheshimiana sana na gavana wetu, gavana wetu ameambia ma ministers wake, nyinyi mjue oversight lazima mfanyiwe. Mimi ni mwenyekiti wa implementation committee kule kwa assembly yetu ya Nyeri, na implementation committee nimepewa hiyo wadhifa na bunge letu kuongoza. Mradi wowote unafanyika na serikali ya Nyeri County Government, ni lazima tufike pale. Kukiwa na swali lazima tuulize, na sio kusema tuko na vita na serikali ya gavana wetu. Mimi ni mmoja wa kwanza
Naona James kama anataka kama sio kama akubaliane na hilo, labda pengine tumpe nafasi naona.
atasema, lakini pia mimi nafanya direct appeal kwa gavana wa Meru, hata wale wakosoaji wake wakubwa, yeye ndiye unajua MCAs hawezi kusummon governor, yeye aite magavana wale wasifukuzwe, akae chini na wao, asikie divergent opinion, waongee waongee, hata kama ni masaa 8 watashukua, wakitoka hapo wasalimiane, atakuwa na utendakazi mwema sana.
Na James, kuna kitu anaweza kuchangia nafikiri
Okay, kuna kitu mwenzangu hapa amesema, gavana wetu wa Meru alipeana pesa 10 million per ward. Kila ward yote 10 million. Na mheshimiwa pale Mwenda alisema 3 million ya bursary, 10 million ya maendeleo. Ward zote zilipewa, yangu na hata ya mheshimiwa. Na mheshimiwa akianza kuongea pia alisema.
Hii sijapata maendeleo ya hiyo 10 million yote.
So ningesema gavana wetu alipeana 10 million mwaka hii ya mwaka imeisha saizi ya financial year, na financial year is sasa 15 million.
na aha.
So hakuna hata yule amsupport anapata 10 million, alipata 10 million.
Lakini Mwendo anasema kwamba sio ya maendeleo kama unavyoishi.
Nasema sijapata yote.
Ilikuwa maendeleo 3 million bursary, 7 million maendeleo.
Aha.
Kwa hiyo hakubagua.
Ya Mwenda alipata. Na hata kwake amechimba barabara, hata watu wake akipigiwa simu anaweza sema hivyo.
Twende kwa wakazi wa Meru, twendeni kwa wakazi wa Meru alafu tutarudi. Tuzungumze kwa wakazi wa Meru.
Yeah.
Wakazi wa Meru, Gregory yuko nao. Kama alivyosema ndugu yangu hapa Kiruga Thuku ni kwamba cha msingi ni kwamba lazima watu wazungumze. Ndio maana katika siku ya leo bipartisan talks zinaendelea. Kama ingekuwa sio hivyo, ingekuwa ni kila mtu anakaza upande wake, isingekuwa na jitihada ambazo tunaziona kila siku zikiendelea hapa nchini Kenya. Meru kunani? Mbona watu waweze kuzungumza kwa sauti moja? Mbona viongozi wakuu serikalini wamesema mpaka sasa hivi kama anavyosema Kiruga wamechoka? Shida iko wapi? Mkazi wa Meru azungumze nasi kupitia ndugu yetu Kirigoreza.
Naam, Rashid, kama ulivyosema kweli tumeweza kusikia sauti nyingi za viongozi ambazo zimeweza kupamba hewa siku ya leo, lakini katika katiba inasema kwamba mwananchi anayo ile jukumu la moja kwa moja kuweza kujua ni kipi anachohitaji, na hapa kaunti ya Meru basi nao wale baadhi ya wakaaji wa hii kaunti tuweze kusikia sauti zao. Labda hii migogoro yote tumekuwa tukiona, tujasikia sauti ya mkaaji mwenyewe. Wewe unaye nafasi ya kwanza kuamua ni yapi unayowataka, yale yanaendelea Meru, wewe kama mkaaji unahisi vipi?
Mimi kama mkaaji wa Meru naona hii vita yenye inaendelea Meru si vita ya kusaidia Meru. Hii ni vita ya viongozi wanaotafuta ego zao na hawana kabisa, hawana madhumuni yoyote ya kusaidia Meru. Mfano, hawa MPs wetu wote 9 wakiongozwa na senator wameshikana wote kumpiga huyu mama kwa sababu eti anaongea vibaya. This is the question. Na hii ndio nataka Kenya mzima mjue. Kama kweli wako na kitu cha muhimu kwa mkazi wa Meru, wangekuwa wameleta project kama vile tunaona MPs wengine wakileta project kubwa, wanaleta kaunti zao, wangekuwa wanaleta Meru alafu waseme sasa wewe mama na wewe ufanyi hii na hii. Mama kweli hata yeye ako na makosa yake, lakini si makosa kubwa ya kufanya apigwe. Ndio maana Gachagua ameacha statement ya kwamba watu washikane na waongee wakiwa kitu kimoja. Sasa mimi ombi langu kwa serikali ni isisikize hao viongozi, ikuje ijue sisi wananchi wenyewe tunaishi aje. Maana saizi tuko kwa wakati tunaenda kwa El Nino mfano. Hao viongozi hawaongei kuhusu El Nino, wanaongea tu kuhusu impeachment. MCAs unaona wote walikuwa wana support kazi, maana walikuwa wanafanya kazi vizuri pale na mama. Lakini vile hao viongozi wakubwa wameona wao hawafai wafanye kazi, MCA waligeuka tu siku moja. Wako na sababu ipi yenye wametoa ya kusema wamegeuka? Na mbona walikuwa wana support kama alikuwa anafanya makosa?
Naam, shukrani sana. Tuweze kusikia sauti zingine pia. Tumeona joto mingi sana, gavana inakaa ni kwamba kana kwamba yeye yako upande mmoja na hao viongozi wengine wako pande nyingine. Lakini wako kwa mkaaji, je, tatizo liko wapi na suluhu ni ipi?
Majina yangu kamili naitwa James, mimi ni mkaaji hapa Meru County, hapa manispaa yetu ya Meru hapa. Maoni yangu siku ya leo nataka kushukuru sana. Kitu ya kwanza nataka kushukuru re-elected Governor Anne Waiguru, rafiki wa governor wetu hapa Meru. Tunataka kushukuru sana viongozi wetu hapa Meru County. Tumeona wamekuwa na mgogoro wa aina yoyote ile, lakini siku ya leo nataka kusema the reason why the fight is there, si eti governor wetu afanyi kazi. She is the first governor kuona anaamka asubuhi na mapema asubuhi kwenda kufanyia mwananchi kazi. Right now hakuna mwananchi ameweza kujitokeza kuja kusema gavana wetu afanyi kazi. Kitu ya kwanza, na ningependa kusema na watu wanisikie na watu wa Kenya, gavana wetu ni mchapa kazi. Juu ukija kusema na kushukuru sana Rashid pale umeita MCA for Wakethi Ward, rafiki yetu sana Mwenda Ithile. Gavana wetu aliweza kulobby a project na ikafika pale Akethi Ward ya makadamia, na aliweza kulobby Chinese wazungu from China, na wakaweza kufika mahali pale na wakaweza kulaunch project ya makadamia. That a project wa Meru wetu tunataka kuona kitu kama hiyo. Gavana wetu ameanza kuanzia mradi ya kuweza kuinua watu wazee na akaanzia kuwalipia mambo ya hospitali. Gavana wetu juzi juzi ameona kuzindua project ya uji kwa watoto wetu wachanga.
Labda leo kwa haya yote, wewe kama mkaaji unasema kwamba umeweza kuona yale maendeleo, lakini tatizo lenyewe ni wapi basi kuona kwamba wale viongozi ambao mlichagua kwamba wao wanasema kwamba mahali hatuendi vizuri?
Yeah. Kitu ya kwanza nataka kusema ya kwamba viongozi wetu si eti Ni shinda kubwa sana iko hapa. What we know kwa siasa inakuanga interest. Kila mwanasiasa anataka kusikia nini nataka kutokana na gavana wetu. Kitu ya pili, nataka kusema hii mzozo kuanzia tangu ianzie. Hii mambo kama ilienda kama ni miezi 3 unasikia ni impeachment. Au ma MCA tuliwachagua hawakuwa wanajua. Nimesikia kiongozi mmoja pale kwa TV Bwana Rashid akiwa anasema eti walikuwa ukiongea about oversight. Gavana wetu hakuna time ameita MCA waambie hataki oversight. Wao wenyewe wamekuwa wakifanya kazi na gavana, na tunataka kushukuru MCA wetu jana. Tumeona wameanza kuenda kujitokeza pale kwa project ya national government yenye iliweza kama ni hapa Meru County imetoa 250 million, national government imetoa 250 million, na ni mradi inakuja kusaidia watu wetu wa Meru County. Kwa hivyo mimi ningeomba sana, wacha tusupport governor wetu, wacha tusupport viongozi wetu kama vyenye rais wetu anasema devolution ni hapa mashinani. Na nataka kushukuru speaker wetu wa National Assembly Wetangula alisema devolution ni mashinani, na hivyo ndivyo tunataka kuona viongozi wetu wanaweza kufika mashinani.
Naam, labda kwa kifupi tu maoni yako ni yapi?
Thank you.
Lipi suluhu ilifanyika gani? Labda sijui kama unaweza vua kofia inakufunika uso kidogo.
Kwa majina yangu naitwa Ken Kabix. Mi ile kitu ningesema hapa Meru, ile vita iko hapa si eti ni vita serious sana, ni vita ya viongozi ambao kulingana na mimi nataka niseme hawajakubali gavana ni mama. Kwa mfano hapo ukiangalia Meru tuko na wawakilishi wandi 45. Kwa hao 45 mmoja kati yao ndiye wa jinsia ya kike. Kwa hivyo sasa ukiangalia hapa watu wengi, viongozi wengi bado hawajataka kukubali gavana wa hapa ni mama. Kitu ingine ile shinda ya hapa kabisa, ile shinda iko hapa, hata wawakilishi wa wandi wale wameenda kusaini mswada wa kumuondoa gavana, wengine wao wamekuwa forced na vyama zao. Ndio maana ukiangalia Jumapili vile Deputy President alikuja hapa Meru akasema wao na president wameondokea hiyo mswada. Unaona by yesterday MCAs walikuwa wameretract, wameanza kuunga gavana mkono. Kwa hivyo gavana, nataka niambie MCAs wetu nikimalizia, MCA ujue 2027 ukienda pale kuomba kura tena utaulizwa na mwananchi umeimpeach gavana mara ngapi, utaulizwa umeleta maendeleo gani. Kwa MPs wetu 9 nikimalizia, MPs pia nyinyi mmepatiwa pesa, acheni kutumia pesa vibaya mkipiga gavana hapa ndio msiulizwe. Shukran sana.
Naam, shukrani sana. Labda kwa kifupi tu kabisa, yeah. Kwako ombi lako kama mwananchi wa kawaida.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina kamili ni Evans Monene Mwirigi, nimetokea pande ya South Imenti hapa Meru. Yangu ni machache sana. Ningependa kuambia wananchi na viongozi wetu, sana sana kama viongozi wetu, tushikane, tufanye kazi pamoja, tuache tamaa mingi, kwa sababu shinda hapa kama shinda kubwa sana hapa Meru ni tamaa ya pesa na uongozi.
Naam, shukrani. Naam.
Basi tuweze kushikana na tufanye kazi pamoja kwa upendo, na tupe mama Governor Kawira, Her Excellency Kawira Mwangaza, nafasi ya kufanya kazi. After hapo miaka 5 tuone kazi ambayo amefanya. Asante sana.
Naam, Rashid, kama ulivyosikia basi hiyo ni sauti ya wakaji wa hii kaunti ya Meru, wengi wakisema kwamba wana hiyo hisia kwamba kumekuwa na maendeleo, wengi wakisema kwamba kunao mgogoro wa utendakazi na siasa za hii kaunti ya Meru kati ya viongozi, but sio katika mwananchi. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kwenda mapumziko kidogo, lakini tukirejea tutaweza kuendelea na mada kuhusiana na uongozi katika ugatuzi ambao umeleta joto nyingi la kisiasa.